Ndio sasa zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Nataka tusikie neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mstari wa 6. Kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo, mke mwenzake alikuwa anamchokoza ili kumuudhi, ni Penina. Hili liliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda katika nyumba ya Bwana, mke mwenzake alikuwa akimkasirisha mpaka analia na kushindwa kula. Haleluya!
Amen.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba wakati unapitia mapito makali, karibia Jehova zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unapitia mabonde, unapanda milima, karibia Jehova kabisa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo ndio wakati mzuri wa kuomba na kukimbia Shilo. Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea habari ya mwanamke ambaye anaitwa Hana. Alikuwa ameolewa na Elikana na ni kama yeye ndiye alikuwa mke wa kwanza.
Ndio.
Lakini huyu mke wa kwanza hakujaliwa na watoto. So ni kama Elikana akaona venye miaka inasonga, wacha nitafute mwanamke mwingine aweze kunizalia. Haleluya. Na ndiposa akalete Penina akaingia kwa hii nyumba.
Ndio.
Manake neno linasema Elikana alikuwa na wake wawili.
Ndio.
Alikuwa na Hana. Ni kusema imeanza na Hana.
Yes.
Ni kusema huyu mwanamke ndio alikuwa wa kwanza wa huyu Elikana.
Ndio.
Lakini katika safari ya kuendea na ndoa ikafika mahali mwanamke akakosa watoto, lakini si kwa sababu alitaka, ni kwa sababu Mungu alimpangia. Haleluya. Akashika utumbo wa Hana akamwambia Hana, wewe hautazaa kwanza. Ndio nasema ya kwamba wakati unapitia, karibia Yesu, karibia Jehova, yeye ndiye ako na suluhisho.
Yes. Amen.
Hey, wakati unapitia mapito, mwanamke akapitia mapito.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ile mapito anapitia si kwa sababu alifanya makosa, anapitishiwa na Mungu, akafungua utumbo na Jehova.
Ndio.
Kuna mambo tunaweza pitia tufikirie tulirogwa, na kumbe ni Mungu amesimamisha ndio ajitukuze kupitia sisi watoto wake.
Amen.
Hey, hey, Bwana asifiwe.
Yes. Aha. Amen.
Sio kila kitu ni mapepo. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza zuia baraka zisikufikie, atangulisha wengine. Ionekane wewe hauna uwezo, inaonekana wewe hauna nguvu, lakini wewe hauna nguvu. Wakati unatembelewa na Jehova unabarikiwa zaidi.
Amen.
Hehe.
Amen.
Wakati unapitia ni wakati mzuri sana wa kukaribia mbingu, ya kuomba zaidi, ya kukaribia madhabahu.
Ndio.
Manake Biblia inasema huyu mwanamke Hana alikuwa anaenda Shilo, wanakimbia Shilo, hata hakuwa anataka kujua. Hakusema kwa sababu sijazaa hata sitaenda kuabudu Bwana. Alisema katika hali yangu nitaenda Shilo na nitaenda na dhabihu mara mbili nipatie Jehova. Na katika ile hali Jehova akamuona.
Amen. Yes.
Hey, haleluya.
Ndio. Amen.
Nimerudia na ninakuambia Hana si kusema hangezaa, lakini utumbo umeshikiliwa, haujashikiliwa na mganga, ni Jehova amejishikilia, kwa sababu anataka Waisraeli wapate nabii, na unabii hawezi kuja bure, lazima aombewe, lazima atolewe Ingine, hata kama itakawia, wakati utasukumiwa, watu lazima waongee.
Yes. Ndio.
Ndio. Mm. Yes. Yes. Amen.
Wacha kuharakisha Mungu, wacha kulalamikia Mungu.
Ndio. Yes.
Oh Mungu, hata nani amekuja amenipita. As long as uko kwa njia zake, baraka yako lazima itafika.
Ndio.
Yes.
Tafika.
Itafika.
Ndio.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati wa Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, haikuzuia asiwekwe kwa tundu la simba, maana Jehova alikuwa anajua hawa si lazima watetewe, hawa si lazima, wacha kwanza waingie ili mimi nijulikane ya kwamba niko na uwezo.
Ndio. Yes. Oh yes.
Wacha kufinywa na Mungu, unasema hakuna Mungu. Kuna baraka ingine ukibebeshwa, lazima watu washuhudie.
Ndio. Oh yes. Hallelujah.
Wacha Penina azae, wacha watu wengine wabarikiwe,
Ndio.
Ndio.
wacha waendeshe magari, wacha wakae majumba mazuri, hata wewe uko nyuma yao, ni kuwekwa unawekwa uliye zaidi, ndio baraka zako zije na uzito na zisiwe za kawaida, zisifanane na za watu wengine.
Yes. Ndio. Oh yes. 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 Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Hai, haleluya.
Amen.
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 Hana akawekwa analia, halia hajakosea mtu,
Ndio.
Ndio.
hakutaka kuwa tasa.
Yes.
Aha.
Biblia inasema akafungwa utumbo na Mungu.
Ndio.
Ndio.
Nimekuja kujua hata Mungu anaweza fanya saa zingine uchelewe kubarikiwa, akipanga makubwa na
Ndio. Yes.
Ndio.
mazuri juu yako, anawachanga watu waongee, anawacha watu wakukejeli, anaacha watu wakudhihaki.
Oh yes. Aha.
Ndio wakati ataingia kuwe na ushuhuda.
Ndio. Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Aye. Amen.
Lazima ushuhuda itaonekana.
Ndio.
Hakika.
Ehehehe. Kukaa kwa Hana na utasa haikuzuia Jehova kuja kumpatia mtoto, na hakuwa mtoto wa kawaida.
Ndio. Aha. Yes.
Baraka iliyokawia.
Ah.
Ehehehe.
Yes.
Kumbe utumbo ulikuwa unatengenezwa ndio ubebe nabii.
Ndio. Yes.
Ndio nakuambia, hata kama umekawia unabarikiwa zaidi.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Amen.
Ha, ha, wewe umebarikiwa.
Yes. Hallelujah. Yes.
Utumbo wa Hana hakuwa hazai.
Aha. Yeah.
Sikusema huwezi barikiwa, sikusema huwezi inuliwa.
Ndio. Ah.
Watu wamewekwa wakuoge, watu wamewekwa wanene mabaya juu yako, ndio akiingia wanashuhudia.
Yes. Ah. Ndio. Yes.
Amen.
Ukuu wa Bwana.
Yes.
Hey, wakati unapitia karibia zaidi, manake labda ni Mungu anakupitishia.
Hallelujah. Ndio.
Ndio.
Si wakati wa kulalamika, kuuliza Mungu umeshaniwacha. Hata wale wadogo wangu wamekuja wakanipita. Wacha wakupite, wacha wakupite, manake wewe unatayarishwa, unatayarishwa.
Ndio. Yes. Unatayarishwa.
Sauli akachaguliwa tu, lakini kuna kijana alitayarishwa, aliwekwa wakfu na hakumwagiliwa mafuta ya chupa, alimwagiliwa ya pembe.
Aha. Ndio. Oh yes. Ndio. Ya pembe.
Ndio nakuambia wewe, kuja pole pole, wacha kukimbia na wao, baraka yako ni tofauti.
Yes. Aha. Ndio. Inakuja kwa kishindo.
Amen. Yes.
Hey.
Yes.
Hallelujah.
Hey. Mama anakaa hana nguvu, hawezi ongea mbele ya Penina, huwezi ongea mbele yao.
Ndio. Oh yes. Aha.
Ukienda kuongea unanyamazishwa, unaambiwa wewe uko na nini?
Ndio.
Waambie sina kitu, lakini nimebeba nguvu.
Yes. Nimebeba Mungu.
Hey!
Hallelujah.
Amen.
Ha, wanakuambia huwezi fika mbali kwa sababu wanaangalia katika macho ya kimwili, lakini aonaye kwa roho anasema wewe, wewe, wewe unapenya kupenya.
Yes. Ndio. Uh-huh. Yes. Wewe, wewe, wewe utapenya.
Mm. Ndio. Yes.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wacha niwaambie
Ndio.
Ndio.
ya kwamba aliye na Mungu, Mungu achelewangu juu yake, ni kumtayarisha, anamtayarisha.
Uh-huh. Ni kweli. Ni kweli.
Alijua Waisraeli wanataka nabii, akaangalia akashindwa,
Yes.
Akashika utumbo wa Hana, akasema, mama, nataka uombee tumbo, ubariki mtoto atakaye kuja, uitasidia yeye, maana atakuwa nabii.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Oh.
Mm.
Ndio nakuambia, wacha wazae watoto kabla yako.
Yes. Ndio.
Watoto wao ni wa kawaida, lakini wako ukichomoa siku ikifika ataheshimika, atasoma mpaka university na aende nje ya Kenya.
Oh yes. Ndio wa kawaida. Ndio. Oh yes.
Waambie tangulieni, niko nyuma yenu.
Oh yes. Yes.
Ndio. Amen.
Mm.
Haha. Haha.
Hallelujah.
Nani alisema Hana hana matiti ya kunyonyesha?
Alikuwa naye.
Alikuwa naye pena mbili, na inaweza kuwa alikuwa kubwa zaidi, ilikuwa inatayarishwa
Ndio. Ndio.
Eh.
kunyonywa na Samueli, akuwe vizuri, akuwe nabii wa Israeli.
Eh. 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 Yes.
Wametangulia lakini hawajafika.
Ndio. Uh-huh.
Wewe kuja polepole, utafika,
Yes.
Amen.
Utafika.
Tafika.
Mm.
utafika na hawatakufikisha.
Utafika.
Ndio.
Yes.
Elikana alikuwa anaachilia mayai kwa Penina, lakini ikifika kwa Hana inakataa.
Yes. Huh?
Ni kwa sababu Mungu alitaka huyu mtoto aopewe kwanza, asifanywe intercessory, mama amkabidhi kwa Mungu ndio apate nafasi kutawala Waisraeli.
Yes. Yes.
Ndio nakwambia baraka ya Mungu ikikuja kwako lazima wataulizana.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Mm.
Hey, hey,
Ndio.
Hallelujah.
wacha kuangalia wamekutangulia.
Mm.
Ndio.
Hey, hey.
Yes.
Hata kama ni wadogo wako, wacha wakuongee, waseme sister yetu mkubwa hawezi endelea.
Ndio. Yes.
Si nyinyi mnaendelesha watu, ni Jehova anaendelesha.
Ndiyo Jehova.
Hata wakati Penina alikuja baada ya Hana, haikuzuia Jehova kuja kufungua utumbo wa Hana na akanyonyesha.
Ndio. Uh-huh. Ndio. Yes.
Amen. Mm.
Oh!
Hallelujah.
Mama Shilo, mama analia Shilo
Ndio.
Ndio.
wakati anatuma watoto wa Penina.
Uh-huh.
Penina anaambia watoto wake msiende, amewazoea sana. Unaambiwa usisaidie ndugu yako, usisaidie rafiki yako, ati amekuzoea sana, hawatakusaidia milele.
Aha.
Kila kitu iko na mwisho.
Iko na mwisho.
Mm.
Hallelujah.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Walio na Mungu anatawala,
Ni kweli.
Ndio.
na Mungu anaga bio.
Ni kweli.
Ndio.
Kama alishakuita amekuita.
Yes.
Ndio.
Daudi amemwagiliwa mafuta, lakini hajakalia kiti,
Uh-huh.
Ndio.
anazunguka tu na simba, anamenyana tu na dubu, anahangaika tu, anakimbizwa na Sauli.
Eh. Eh.
Si kwa sababu ati hana mafuta, ako na mafuta juu ya Sauli, lakini Mungu ameanza kumtayarisha, anamwambia ikulu ni yako, kuja pole pole.
Ndio. Being equipped.
Oh, kuja pole pole.
Mm.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sauli amemwagiliwa na ameingia kwa kiti, lakini Daudi anatayarishwa.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Kuna mtu malishoni aletwe, amwagiliwe mafuta, arudi kuchunga kondoo tena, amenyane na dubu.
Yes. Yes. Ndio. Uh-huh.
Watu wanafikiria ate mafuta ni ya bure. Kama ulishaitwa na Mungu na akakwambia endelea kunihubiri, usikate tamaa.
Yes.
Usikate tamaa.
Ndio.
Oh!
Ai.
Usikate tamaa.
Ndio.
Aliyekuita anakujua.
Ako na wewe. Yes.
Anakujua.
Unatishwa na maneno ya watu.
Mm.
Tuone kama watafika mbali, tuone kama Hana atanyonyesha.
Mm. Mm.
Penina alikuwa anaambia labda Hana, wewe Hana, nimekupata kwa hii kwa Elikana, hauwezi kuzaa.
Ndio.
Mm.
Ninayokuwa alizaa na akamaliza, na Hana bado analia. Tujaambiwa miaka ngapi alilia, haijalishi ni miaka 20, lakini wakati ulipofika Jehova akamtembelea.
Yes.
Hey.
Hallelujah.
Sawa, Mungu amekaa. Oh, nani amenipita? Oh, nani ameoa? Oh, nani ameolewa? Halafu wanakaa miezi 2 3 wanawachana. Wewe vumilia, wako atapendwa na watu, ndoa yako itaheshimika.
Ndio. Oh yes.
Vumilia kwa Yesu, wacha kubackslide.
Yes. Yes. Mm.
Wacha kurudi nyuma ati watu wanakupita. Hata sio ni maana ya Mungu. Hakuna mahali nimeona Hana alienda kwa mchawi.
Yes.
Hata kwa sababu ameenda Shilo na hakuna majibu. Alijua pale Shilo sitachoka, nitajibwaga mbele hapo kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Kama sitapata Eli, basi kuna Mungu hapo.
Oh yes.
Na akatumainia Mungu.
Ndio.
Wewe unangojeka, unaambiwa na jirani, enda ujaribu kanisa, siku hizi hazina nguvu. Nani anasema? Mungu ako na nguvu.
Ako naye.
Mungu ako na nguvu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ako na nguvu, maana aliumba vitu vyote.
Ndio.
Ndio.
Ndio unahangaika, oh. Unatoka kwa waombaji, kwa waombaji, ukitoka hapa uko pale, uko kanisa baada ya kanisa. Kaa kwa Mungu, kaa Shilo mpaka baraka yako ije.
Ndio. Ndio.
Yes.
Amen.
Shilo kuna mambo mazuri.
Ndio. Yes.
Penina akazaa, akazaa.
Ndio.
Hana analia tu.
Mhm.
Watu wanakuja, wanakupita, tena wanakukejeli. Huyu hataiendelea, huyu hatasonga mbele. Niwaulize wanadamu, kama mlikuwa mnasongesha watu, basi siboza msongeshe wenye wako karibu na nyinyi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu niliambia, mtu atakaye kuinua wewe si mtu wenu, si mtu wenu, ni mtu hata si wa kabila yenu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mtu wenu hawezi kukuinua.
Hawezi.
Wacha nikuambie na ninaongea ukweli. Mtu wenu hawezi kukuinua, dada yako hawezi kukuinua, lakini Mungu anatumia Msamaria wa Judea akuje akuinue.
Ndio.
Amen. Mhm.
Ndio naambiaga watu, achana na watu. Yesu akasema, ndugu zangu na dada zangu ni wale wanasikia neno la Mwenyezi Mungu,
Ndio. Ndio.
Oh yes.
si wale mmetoka nao tumbo moja.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unaona mnasikiaga mtu anasema nani aligojeka malaria na watu wako na pesa na alikufa na malaria.
Ndio.
Ni kusema hao alikataa kumsaidia, lakini akijua Mungu anaweza tuma mtu wa Judea.
Yes.
Yes.
Kama wewe ni Myunani atume Mhibrania. Haya ya.
Ay, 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 ay.
Akiangalia Jehova hawezi shindwa.
Ndio. Hawezi.
Ndio.
Hallelujah.
Ndio Daudi akasema, nainua macho yangu
Ndio.
Na mani
natazama milimani, msaada itatoka wapi?
mlimani kwa Jehova.
Akasema ni kwa Bwana, si kwa Eliab, si kwa baba yake. Alisema msaada wangu unatoka kwa Bwana.
Toka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Hey.
Yes.
Penina nani ana akajua msaada wangu ni kwa Bwana.
Ni kweli.
Elikana anamwambia, hey, mama, nakupenda venye ulivyo, nakupenda venye uko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wacha kulia, unalia sana.
Ndio.
Lakini akimaliza anaenda kwa Penina, wanaendelea kuzaa, na huyu hana kitu, hata apatiwe double portion ya dhabihu atoe, bado anaona haitoshi.
Yes.
Haleluya. Usitosheke, endelea kwenda Shilo, endelea kuomba, kuna majibu.
Yes.
Amen.
Kuna majibu.
Kuna majibu.
Ha?
Mm.
Kumbe mwanamke ameshikwa tumbo na Mungu. Kumbe wanafikiria hubarikiwi.
Ndio.
Kumbe baraka zimewekwa pede, yaani zimezuiliwa kwanza, awapatie nafasi waokee.
Ndio.
Hapa tunasikia unawekelewa maneno, tulisema, tuliona.
Ndio.
Unajua wakati unapitia, watu wanatoa upaka unabii, wanatoa unabii, wanasema tulionyeshwa, tulionyeshwa, wewe hautaweza, tulionyeshwa.
Mm. Aha. Ndio.
Hiyo ni pigo la Mungu. Hawakujua Mungu ako nyuma ya hiyo shida.
Ndio.
Mhm. Yes.
Mara hautazaa. Kwani wao ndio wanazalisha watu? Kwani wao ndio wanapea watu watoto?
Hapana.
Bana.
Nawaambia hata wakati uko na watoto shukuru Mungu, kwa sababu tunapatiwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndio nakwambia wacha kusema ati nimechelewa. Kama uko kwa Mungu hujachelewa.
Haujachelewa.
Amen.
Haujachelewa.
Yes.
Haujachelewa.
Uko kwa barabara yake.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tembea kwa barabara yake. Mwambie Yesu asante, maana wananiogea Lakini kuna jambo jema mbele yangu.
Ndio.
Wacha kulia ati watu sijui wananiona aje. Watu wako na macho ya hapa tu. Wataona kushindwa kwako, wataona kulemewa kwako, lakini Mungu haoni hivyo. Anaona ukienda mbali.
Ndio.
Hey.
Amen.
Hey.
Ndio.
Unajua unaweza piga mpaka watu wanasema atasomesha. Ai, watoto watakula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu atawainua waweke juu, wanauliza na huyu ni nani?
Ndio.
Na yule ni nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu baraka ya Mungu ikikuja ni tofauti na za wale.
Ni kweli.
Ndio. Yes. Yes.
Ulizaa mama wengi kwa hospitali, lakini kwa sababu wewe ulikuwa umekaa sana, wako akitoka anatoka akiwa nabii, anatoka akisema
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Mungu yuko.
Hey.
Yes. Mm. Yes.
Hallelujah.
Kwa Jese Daudi akatoka, kwa Yakobo Yusufu akatoka,
Yusufu akatoka.
Ndio.
kwa Benjamini Sauli.
Sauli akatoka.
Oh yes. Yes.
Sasa unasumbuka nini? Daudi angesema, Samueli, mimi sina mwili kama akina Abinadab na akina Shama na akina Eliab,
Na kina Eliab.
Ndio.
siko kama wao.
Yes.
Mimi nitamwagiliwa mafuta kama nani? Wewe uliye chini, wewe unachunga kondoo, wewe umeokewa, ndio unazaa baraka.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Haha.
Amen.
Ni nani angesema Daudi atakuwa mfalme? Anaamuka akienda kulisha kondoo.
Mm-hmm.
Anaamuka. Haha.
Ndio.
Hana alikuwa anaamuka akilia.
Mm.
Akiita mtoto wa Penina, wana Penina anasema msiende. Akibeba mtoto wa Penina, usibebe mtoto wako utaua. Si unajua huna. Umewahi kuona wamama wana watoto wanakuwa wanapitia maisha magumu sana.
Ndio.
Kwa sababu hata ukienda kwa mtu, watoto wanaambiwa kujeni, kujeni, kujeni.
Yes.
Wanawekwa kando ndio ati usiwakaribie unaweza waua. Maana yake mama hana.
Yes.
Ndio nasema hauna leo, lakini kesho itakuwa.
Yes.
Itakuwa.
Kesho itakuwa.
Itakuwa.
Biblia inasema unaweza lia usiku mzima, lakini kunakopambazuka furaha inaingia.
Ndio. Mm-hmm. Raha. Amen.
Sasa wewe una shida kusema si kumepambazuka sasa. Si sasa furaha ianze ndani ya maisha yako.
Amen. Mm.
Haha.
Yes.
Hana akaendelea kwenda Shilo.
Ndio.
Ndio nakwambia wakati unapitia, endelea kutafuta Mungu.
Oh yes.
Amen.
Endelea kutolea Mungu.
Ndio.
Endelea kujua siri ya Mungu.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea kujua ni nini Mungu anataka na mimi.
Yes.
Si venye watu wanataka, ni venye Mungu anataka.
Yes.
Ndio.
Amen.
Ukisikiza watu utapotea. Utavunjika moyo.
Ndio.
Haha. But ukiangalia Mungu, Hana aliangalia Mungu akajua huyu Mungu ndio nitaangalia.
Ndio.
Hata kama nadhihakiwa, hata kama nakejeliwa na Penina, bado nagojea kuna suluhisho, kuna majibu.
Yes. Yes. Ndio. Kuna majibu.
Huwezi omba Mungu ukose majibu.
Yes.
Ndio.
Hata kama itakawia, atakuja.
Lazima itakuja.
Atakuja. Mm. Yes.
Hata kama itakawia, wakati ukifika lazima maombi itajibiwa.
Ndio.
Ndio nakwambia acha kutembea kama wengine. Tambilia maisha yako. Sijanyonyesha, uniana, nitanyonyesha. Shilo nitaenda. Wengine wakipatiwa dhabihu moja, nani Elikana mwambia shika mbili ya kumfunika, ndio aone ya kwamba bado nakupenda.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kufunikwa, endelea kwenda Shilo.
Ndio.
Wakati Penina amekaa tu juu yeye hana kitu anaomba.
Yes. Ndio.
Ndio ninaambia watu, ukienda katika Shilo, yani ukienda kanisani, enda ukutane na Mungu.
Ndio. Amen.
Manake hujui shida ya huyu na hujui shida, wewe ndio unajua yenye unapitia.
Yes. Ndio. Amen.
Haha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiingia kanisa jua mimi naenda kukutana na Yesu.
Ndio.
Siendi kukutana na nani.
Mm-hmm.
Hata kama nitakuwa peke yangu, nitafanya venye inastahili, nitaomba, nisikie neno, nitoke nimebarikiwa.
Oh yes.
Amen.
Hana alikuwa na maombi mingi, lakini Penina alikuwa anaomba nini? Watoto wako, mume yuko.
Ndio.
Ukiona unapatiwa dhabihu, Si mali iko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa utakaa kama Penina, wewe hauombi, ukisema hata Penina haopaki. Wewe endelea kujibwaga mbele za Mungu, mpatie shida zako, ukimaliza lazima atatatua.
Oh yes.
Yes.
Lazima kuwe na majibu.
Ndio.
Lazima.
Wewe kuangalia, siwezi. Na usitosheke na dhabihu ya Elikana. Unapatiwa dhabihu unasema hata kama bwanangu ananipenda sana, hata kama sina watoto. Unahitaji mtoto, unahitaji baraka, unahitaji uwe juu.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu kufika wa Hana,
Ndio.
mambo makubwa ilitendeka kwa Hana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mama amezoea kwenda kulia, hakuwa anajua hiyo siku ndio maombi itafanya nini, itajibiwa.
Kazi.
Unaweza kuwa unaenda kanisa kila siku, ndio nasema enda ukitarajia Mungu, maana hujui kama hiyo siku ndio ya muujiza wako.
Yes.
Ndio.
Hujui? Hujui?
Yes.
Mama alizoea kulia, mama alizoea kujibwaga mbele za Mungu. Sasa imefika maneno imeshindwa kutoka kwa kinywa, mpaka anaulizwa.
Ndio.
Eli anamuuliza mama, wacha kulewalewa, umelewa sana mpaka. Mama akamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi sijalewa, ninajibwaga mbele za Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine watumishi wa Mungu hawatajua shida zako, lakini ile kulia utalia, maombi itajibiwa.
Yes. Yes.
Ndio.
Eli hakujua shida ya Hana.
Ndio.
Alimwambia, mama, utalewa mpaka
Lini?
Lini?
utaulizwa na jirani, utalia mpaka
Lini?
Lini?
utaenda kanisa mpaka
Lini?
Lini?
utasimama na kazi ya Mungu mpaka.
Lini?
Lini?
Waambie sijui ni lini, lakini natarajia makubwa,
Yes. Yes.
Ndio.
Amen. Amen.
natarajia makubwa.
Ndio.
Amen.
Haha.
Yes.
Eli akamwangalia, akamwambia, mama, na Mungu akujalie
Ndio.
Haja.
haja ya moyo wako.
Yes.
Mama akakuwa na furaha, akaenda akakula, wakakutana na Elikana ule tu mwanaume wa kawaida, akapata mimba,
Ndio. Yes. Yes.
Ndio.
mimba akaibeba, akiiombea, akaiombea
Yes. Oh, yes.
mpaka akachomoa Samueli.
Amen.
Ha, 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 ha.
Yes.
Hallelujah.
Na kabla mchomea akaambia Mungu, ukinipatia nitakurudishia.
Ndio.
Nitakupatia.
Ndio.
Ha, ha.
Amen.
Mungu akasikia vizuri juu hiyo ndio ilikuwa lengo la Mungu, ya kwamba huyu utabeba atakuwa wangu.
Yes.
So Mungu alimfanya aliye zaidi atoe mpaka nadhiri. Hiyo nadhiri alitoa ikaweza Mungu akasema sasa unastahili unyonyeshe.
Ndio.
Akafanya Eli ako kwa hiyo, ako siku hiyo kwenye kanisa, kwenye Shilo, akamwambia mama, Mungu akujalie haja ya moyo wako. Na akaenda na furaha.
Oh yes.
Neno inasema akakula akafurahi. Maana kwa nini amefurahi? Kuna kitu imemuingia.
Ndio.
Ndio.
Hata kabla apatane na Elikana, amefurahia unabii hapo Eli amemtolea. Na kwa sababu huyo ndio Mungu alikuwa anaomba, akajua basi maombi yangu imejibiwa.
Yes.
Akaenda akakutana na Elikana, akabeba mimba miezi 9, akachomoa Samueli.
Ndio. Yeah.
Baraka ambayo haina watu wengi mpaka wa sasa hivi hakuna mtu alitumika kama Samueli.
Ah. Ndio. Oh yes.
Mm.
Hakuna. Amna.
Maombi ya kilo, maombi ya miaka mingi. Unaweza ombea kitu miaka mingi, lakini ukipatiwa watu wanaiangalia, watu wanaitazama, wanaweza ona kuisha kwako. Wakati utainuka, wanakuangalia, wanakutazama, wakasema pinduka, pinduka, tuone venye Mungu anafanyaka. Waambie maombi yako imejibiwa.
Hey, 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 hey.
Amen. Yes.
Hey.
Zile maombi nimeomba ndio hizi zimetoka.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatoa kitu inapendeka, ukiguza kitu inazaa, ukiguza kitu inainuka, ukiguza mtu ukamlipie, maisha yake inabadilika. Wewe sio wa kawaida, wewe ni Samueli wa leo na utatenda makubwa.
Ndio.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Ha?
Amen.
Mama anaangalia Samueli.
Kitoto kizuri, kitoto cha kijana,
Ndio. Ndio.
Bouncing baby boy.
anamwangalia, anasema Mungu wa Israeli, maombi yangu ya miaka mingi umenipangusia machozi.
Yes. Yes. Imejibiwa. Ndio.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza hapo 2, Hana anamwambia Mungu, umeaibisha maneno ya maadui zangu.
Ndio.
Anamtukuza Jehova, anamwimbia nyimbo katika hali ya kuomba, anamwambia Yesu, nilienda Shilo nikilia, saa inanyonyesha, saa hii Penina ananiheshimu. Huyo ndiye Mungu.
Yes. Wow.
Ndio.
Wonderful.
Yes.
Hai.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umewahi kubebwa kwa pick up, unanyeshewa na unapata vumbi. Wakati utakuja upate gari, watashindwa ni yako.
Ama si
Manake walijua hautaenda mbali.
Ndio.
Wanasema ni yako. Ama umekaa haya, mwambie sija haya, ni yangu.
ya.
Yangu.
Oh.
Yes.
Hallelujah.
Haha.
Amen.
Manake ulikawia, lakini imekuja.
Imekuja.
Tena si mtupa. Uliimport.
Yes.
Hii si mtupa.
Ndio.
Hii haijaendeshwa sana. Imetoka nje.
Ndio.
Watu wanashindwa ni wewe ama wewe. Wanajaribu kukupinga. Hawezi pingika sasa.
Yes.
Ukishawekwa juu.
Ndio.
Ai.
Uko juu.
Uko juu.
Ndio.
Si walikushusha?
Yes.
Si walikukataa? Walikuongea. Umetoa Samueli.
Yes.
Hai.
Yes.
Samueli ananyonya.
Nabii.
Mama anamwangalia. Anaambia Mungu asante. Hivyo ndivyo unafanyanga. Hivyo ndivyo unatenda Yesu.
Ndio.
Ni nani kama wewe Mungu? Wewe ndio Mungu wa Israeli.
Ai.
Yeah. Wakikuendea tena tu wakufunge utumbo.
Ndio.
Wanapata unachomoa tena.
Ndio.
Hujaiona mama hasai akianza kuwazaa. Anawatoa kutoa.
Ndio.
Manake njia zilishafunguka.
Amefunguliwa.
Ile maombi ameomba inafungua zote.
Ime.
Yes.
Mpaka tu unaambiwa aje sasa pumua, pumua. Relax sasa.
Yes.
Baraka za Mungu zikikufuata hakuna kustop.
Ndio.
Hakuna kustop.
Hakuna.
Zinakujaga.
Yes.
Hana kuomba tena watoto.
Ndio.
Wakati alipata Samueli na akamrudisha kwa Mungu, mama neno inasema alizaa.
Amen.
So hapa hakuna maombi aliomba sasa. Ni ile maombi iko na kilo mingi ilifanya sasa wanakuja tu. Ndio nasema endelea kuomba.
Yes.
Karibia Shilo.
Ndio.
Wakikataa kwenda Shilo, wewe enda Shilo.
Wenda.
Wewe hujui kama walishatendewa. Wewe unajua hujafika. Enda tu Shilo. Hata wakati Hana alizaa Samueli, hakukosa kwenda Shilo.
Enda.
Alikuwa anapeleka unga, anapeleka nguo, anaangalia Eli, anaangalia Samueli.
Ndio. Wewe zidi kwenda.
Yes.
Zidi kwenda.
Ndio.
Zidi kwenda Shilo.
Maana baraka zitafuatana.
Zaka ziko Shilo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unasema hivi ndivyo Mungu anafanya.
Ndi kweli.
Hata ujitetei sasa. Unaambia Penina ongea sasa. Umeongea, umenidhihaki.
Matanya.
Watu wanakaa kwa mikutano wakiongea Hana. Wanakaa kwa mikutano wakikuongea, wakiongea kushindwa kwako, wakitoa unabii wa uongo. Nasema Jehova ndiye nabii tosha.
Yes. Ndio. Amen.
Kama uliahidiwa baraka inakuja.
Inakuja.
Enda Shilo, omba, itakuja na uzito.
Itakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuja na watu wataitamani.
Amen.
Ndio.
Sema hey, hivi ndivyo Mungu anafanyanga.
Ndio.
Hivi ndivyo Yesu anafanyanga.
Oh yes.
Uliye tasa wa kila kitu, Jehova anabariki.
Oh yes.
Amen.
Endelea kwenda Shilo.
Kweli.
Penye unaenda endelea kuomba.
Yes.
Endelea kujibwaga mbele za Mungu. Wachana na wale wako starehe zao.
Ndio.
Wewe lala chini. Ambia daddy, watoto wangu wanakuhitaji. Familia yangu inakuhitaji. Kanisa linakuhitaji. Jehova tenda.
Tenda.
Na atatenda.
You will do it.
Amen.
Na atatenda.
Atatenda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu alitetea Paulo na Sila gerezani.
Ndio.
Walikuwa na familia. Lakini hakuna mtu aliongea ati watoke. Mungu akaenda akawasaidia.
Ndio.
Ndio nakwambia maisha yako patia Yesu.
Amen.
Amen.
Atakusaidia.
Amen.
Katika hali unapitia, kilio chako hakijafika cha Hana.
Ndio. Yes.
Hapana. Hujaomba miaka Hana aliomba. Tu kama ameletewa mke, Alikaa miaka mingapi kwanza? Mingi.
Mingi.
Ndio huyu mtu aone huyu mtu hawezi zaa. Penina akaletwa. Akachomoa kuzichomoa. Ndio Hana azidi kulia.
Ndio.
Watakuja na wabarikiwe mbele yako.
Yes.
Lakini tulia.
Yes.
Endelea kuomba.
Oh yes.
Enda kwa Shilo.
Yes.
Karibia Mungu.
Yo.
Majibu inakuja. Na majibu ikikuja,
Oh yes.
Yes.
watasema he, hatukujua.
Yo.
Hatukujua utafika hapo.
Yes.
Waambie sio watu wanafikisha watu.
Ni Mungu.
Ndio.
Ni Mungu anafikisha.
Ni Mungu.
Oh yes.
Na he has done it.
Oh yes.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiwa na gari umebeba watoto wako, mmevaa African attire.
Ndio. Ndio. Yes.
Unaambia mnachomoka kwa gari, watasema you are blessed. Na unasema amen, we are blessed.
Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana walioona na matabara sasa unavaa.
Oh yes.
Walioona ukilala njaa unakula. Walioshuhudia ukifungiwa nyumba unaambia this is my house.
Yes.
Yes.
Ninataka sasa pastor alete maombi anifungulie hii nyumba na anointing.
Yes.
Manake Mungu ametenda Shilo.
Yes. Yes.
Oh yes.
Mungu wa Eli amejibu maombi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utasema amejibu maombi.
Ndio.
Ana alisema Mungu wa Israeli amejibu maombi. Na kweli alijibu.
Yes.
Alijibu.
Tunasema katika hali unapitia, karibia Yesu.
Yes.
Omba zaidi.
Yo.
Mwambie Jehova, najua unanijua vyema.
Ndio.
Watu hawawezi nijua, lakini unanijua.
Yes.
Alimwambia Yeremia, nilikujua kabla uumbwe kwa tumbo la mama yako.
Yes.
So wewe si anakujua zaidi. Kaa kwa Mungu.
Anakujua.
Alijua nitashika utumbo wa Hana ndiye atoe Samueli awe nabii wa Israeli.
Yes. Ndio Bwana.
Unaweza kuwa baraka zimesimama kwako, lakini zinatayarishwa.
Oh yes.
Zinakuja kwa uzito.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na zikikuja mwambie Mungu asante.
Yes.
Na usitoke mahali ulibarikiwa. Hiyo Shilo penye Ana alibarikiwa, neno inasema alikuwa anapeleka uga, anapeleka maguo. So hakukoma kwenda Shilo.
Amen.
Na akazaa watoto wengine na akaitwa mama wa nabii Samueli.
Samuel.
Amen.
Si mama tu wa Samueli, mama wa nabii Samueli.
Yes. Samuel.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu watakuwa wanasema huyu ni mama ya ule mtoto alienda Canada.
Ndio.
Juu wanashindwa kukuelezea. Hujaiona mama mzee amekuvalia jeans na koti ya jeans.
Ndio. Yes.
Manake watoto wamebarikiwa, hataki kuwa mzee. So mimi siwezi zeeka. Manake watoto wamebarikiwa, wanamuonaga kila siku.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamwambia wewe ni mama mzee, anasema mimi si mzee, nimezeekea nani?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukibarikiwa hautabidi uambie. Penina aliona Samueli akinyonya na akamwangalia akajua ni mtoto amezaliwa.
Oh yes.
Wewe utabarikiwa.
Ndio.
Enda Shilo, omba, angalia Yesu.
Oh yes.
Usiangalie jirani, wachana na Penina, enda kwa miguu ya Yesu.
Yes.
Hapo ndipo utapata vitu ambavyo hujaiona kwa macho, ushuhudie ukuu wa Bwana. Na
Oh yes.
Ndio.
hapo ndipo utasema ubali wote Yesu umenileta, wewe ndiye Ebeneza.
Oh yes.
Amen.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
utamuinua Mungu na kumshukuru na kumwambia Mungu, hivi ndivyo unafanya.
Yes. Oh yes.
Si niombe na wewe tu.
Ndio.
Yes.
Inua mikono juu.
Thank you, Jesus.
Nataka kuomba na mtu anasema nimeomba kwa muda mrefu. Usichoke.
Yes.
Endelea kuomba.
Amen.
Endelea kwenda Shilo.
Ndio.
Kuna majibu. Baba, katika jina la Yesu, nakupenda kwa sababu wewe sio kama mwanadamu.
Yes. Ndio Bwana.
Wakati Hana alidhihakiwa na Penina, hivyo ndivyo ulikuwa unazidi kufunga tumbo yake.
Yes. Ndio.
Lakini wakati ikafika Yesu, wakati wa Israeli uliona wanataka nabii, ukafanya mama akachomoa mtoto ambaye aliitwa Samueli, na mtoto sio wa kawaida.
Yes. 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 Ndio.
Najua utabariki watoto wako.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Kuna watu wamekawia kubarikiwa, mpaka wengine wanasema mimi na backslide, maana sijaona utamu wa Yesu.
Ndio Bwana. Yes. Yes.
Nataka kusema Bwana, wacha ukawatembelee,
Ndio Bwana.
Yes.
Yes.
wainue, wabariki, wapanulie mipaka,
Ndio. Yes.
Yes.
Ndio Bwana.
washuhudie ukuu wako.
Ndio Bwana.
Asante maana umenisikia.
Asante Bwana Yesu.
Oh yes.
Kenye kilikuwa kimewazuia, wacha ukakiondoe.
Ndio Baba.
In
Yes.
Kama ni maneno ya Penina inawapiga, kilio inaweza kuwa usiku,
Jesus' name.
Yes.
lakini kukipambasuka furaha inaingia.
Amen.
Wapatie furaha, wainue Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Waliofutwa kazi wapate kazi mzuri kuliko za mbele.
Ndio. Oh yes.
Wanaotamani kwenda nje waende na waende wabarikiwe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Asante maana umetusikia.
Asante
Oh yes.
Asante maana utatenda.
Bwana Yesu.
Ndio Bwana.
Asante.
Kuna mtu amefungua biashara, Asema hao ni matumaini.
Yes.
Mungu kama amekuwa akiweka zikianguka, akianza tena anza na yeye.
Ndio. Ndio Baba.
Muonyeshe venye ulivyo mkuu.
Yes.
Muonyeshe venye ulivyofanyia Hana.
Ndio.
Venye Hana aliba sifa zako katika maombi, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2.
Yes. Yes.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Maana utatenda katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Mimi Bwana nimeamini.
Amen.
Amen.
Nataka ukubali umfuate Yesu sasa. Awe mtetezi wako naye mchungaji wako. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, Nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Futa jina langu kitabu cha hukumu
Yes.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu Yes.
na uiandike kitabu cha uzima. Nimeokoka na nimeamini
Nimeokoka.
Amen.
Nimeamini.
Yesu sasa ni mchungaji wako, tembea na yeye. Aliyejibu maombi ya Hana atajibu yako.
Oh yeah.
Na Mungu achelewi, anakuja the right Wewe ndio unaona umekaa,
Achelewe. Time.
Yes.
lakini kumbe Mungu anaandaa meza mbele ya watesi
Ndio.
Wako.
Aliandaa kwa Hana mbele ya Penina.
Ndio. Ndio.
Watu wakamheshimu na akajulikana kwa Waisraeli mzima ya kwamba huyu ndiye mama ya yule nabii Samueli.
Yes.
Yes.
Oh yes.
Mungu abariki na watende mema.
Amen.
God bless you so much.
Amen. Amen.
My pastor, kuja uombe watoto wa Mungu akitoa sadaka.
God bless you so much. Yes, God bless you so much, Pastor. Pigie makofi mazuri. Kumbe maombi yazaa. Sema amen.
Amen.
Na itazalisha baraka juu ya maisha yako. Maombi ya Ana ikazaa Nabii Samueli na akatumika Israeli mpaka kulala kwake. Hakutoka kwa Mungu, ni kwa sababu ya maombi. Maombi ambayo unayaomba yatakushikilia. Baraka ambayo itazalisha haitapata kutoka katika njia za Mungu, itakaa katika hali ya Mungu mpaka ulale. God bless you so much. Nataka sasa tutoe matoleo yetu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Unayenitazama, tumia nambari hii 0798204814 kutoa matoleo yako na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe sadaka sasa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanapotoa, wainue, wabariki, watende mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Kibos Road. Ukifika mji wa Kisumu, chukua gari namba 7 from town center ikulete mpaka mwisho wa namba 7 ama namba 7 11, hiyo inapita inafika Kibos. Ukishukishwe car wash. Car wash mbele yako kidogo kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu, itakuelekeza mpaka kwa kanisa. Basi pia tunapatikana siku ya Tuesday, siku ya Wednesday katika ibada za katikati ya wiki, na ibada hizo zinaanza saa 1 mpaka mwendo wa saa 3 asubuhi, ndio tuachilie wale ambao wanaenda katika shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Jumapili tuko na ibada tu mahali mmoja ambayo inaanza saa 1 asubuhi mpaka mwendo wa adhuhuri saa 6, a one all inclusive service. Tumekukaribisha katika hiyo ibada na utabarikiwa sana. Kuwa mgeni wetu, tutembelee, uyashuhudie makuu ya Bwana. Uwe kama Ana aliyetembea Shilo. Tembea, baraka za Bwana zikuandame. Jambo lingine, tuko katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama Pst Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko TikTok kama Jesus Our King 001. Mchungaji ambaye ametuhubiria, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, ako na albums mingi sana, amezi upload YouTube. Yeye pia ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watu, kando na kuwa mchungaji. So yeye yuko YouTube, yuko Facebook, yuko TikTok, yuko Instagram kama Loise Ken. Mfuate na utabarikiwa sana. Basi hadi wiki ijayo, Mungu awabariki sana.